Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Watu wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Leo nimerudi nyumbani kabisa. Mimi naitwa Kay Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota. Yule girl from Tanga ni yano siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Bwana, niko kwenye channel ya nyumbani na leo nimetembelewa na ndugu zangu wa Mbengo TV. Najua watu wa Mbengo mlikuwa mmenimisi sana, lakini leo nimekuja kutembelewa kama content. Nimekuja kuhojiwa. Zamani nilikuwa mimi nahoji watu kupitia hii channel, kupitia hii mic na hii logo ambayo unaiona hapa, lakini leo imekuja kitofauti kidogo, na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba mkataa kwao ni mtumwa, Mbengo ni nyumbani, japokuwa hatupo lakini hatuwezi kusahau nyumbani. Nipo na super mtangazaji wa kike ambaye sasa hivi kiukweli anakimbiza sana, na mimi nimepata bahati ya kuhojiwa na miongoni mwa mtangazaji ambaye nimemwachia kijiti cha Mbengo na nashukuru Mungu anakiendesha ambavyo nimekiacha. Nipo naye hapa. Nianze kukuhoji au mimi nianze?
Inabidi mimi nianze.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Fresh kabisa.
Inabidi mimi nianze kwanza.
Hongera, unafanya kazi nzuri, unaendelea kuipambania Mbengo TV, watu wanaiona, jamii inapokea.
Thank you.
Nashukuru kwamba nilipoacha ndipo ambapo unaendeleza.
Yep.
Haya bwana, mic ya kwako.
Asante. Bana, mimi nilimisi kusikia hili vocal ambalo nimelisikia sasa hivi, ila kiukweli tumemisi Kay Mziwanda. Unajua, na kikubwa ambacho leo kimenifanya nije kwa K bwana, kuna vingi tunaviona, lakini kuna baadhi ya watu wanatamani kumfahamu K. K tumemuona tu kwenye mitandao. K tumemfahamu kutokana na Simba. K tumemfahamu kutokana na vitu vyake anavyovifanya. Leo bwana tuko na K na tutazungumza naye. Tutajua K ni nani, tutamjua jina lake halisi, lakini pia tutafahamu jinsi alivyo. Wengi mmetoa comment kuhusiana na mavazi ambayo mimi huaga nayavaa sana, lakini leo niko na K na yeye pia atatoa comment zake. K, mimi naomba nikusalimie maana mimi na hatujasalimiana mzima.
Tuko vizuri.
Uko poa kabisa.
God ana bless, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda good good.
Harakati zinakuwa nyingi.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kila siku ya Mungu majukumu yanaongezeka, harakati zinaongezeka. Na sisi kama wapambanaji hatuchoki kupambana. Watu wanasema tulipotoka sio mbali, japokuwa hatujafika ambapo tunakwenda, ila tulipo pia hatupo kwa bahati mbaya. Tumepambana na jamii ambayo inatuzunguka inajua kwamba huyu alipokuwa hajabahatisha. Zile struggle za kupambana hapa na pale, watu wanafahamu tulipotoka sisi. Sisi watoto wa Uswahilini bwana.
Sawa sawa.
Yeah.
Watoto wa Uswahilini tunajuana. Tukikutana lazima tupeane tano. Na nilimpa wakati nakutana naye, sio sasa hivi. Mi nakufahamu kama K, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama pia wanakufahamu kama Kay Mziwanda ama mkemia mkuu.
Yes. Kabisa. Yes.
Kuna watu wanatamani kukujua, wanatamani kukufahamu wewe ni mtu wa wapi, jina lako halisi, lakini pia historia yako ya maisha kwa ufupi kabla hatujamfahamu Kay Mziwanda ambaye tulikuwa tunamuona kwenye mitandao.
Yes. Okay. Okay, mimi ni mzaliwa wa Tanga, mimi ni Mdigo halisi kabisa, Ukaramkaze nyumbani kule, hapa Duga Maforoni, Mwembe Mawazo, Kisosora, unaelewa. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Tanga kabisa, nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, nimesomea Tanga. Maisha yangu ya utafutaji wa kimaisha ndo nimeanzia Dar es Salaam baada ya kumaliza shule kidato cha 4. Of course mimi sikuwa na akili sana shule. Nilifaulu kwa ufaulu wa kile cheti. Kwa hiyo mimi ukisema watu wana vyeti, cheti cha form 4, mimi pia ni miongoni mwa mtu ambaye nina hicho cheti, lakini kuzungumzia kwenye maisha nimeanzia Dar es Salaam. Watu wananifahamu kama Kay Mziwanda. Jina langu halisi mimi naitwa Kuruthumu Hassan Umari. Lakini pia ni binti mdogo tu na umri wangu wa miaka 24. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kufahamu nimeanzia wapi, nimetokea wapi, mimi bwana, kabla ya kufika hapa ambapo nimefika, mimi nilikuwa ni baada ya kuja Dar es Salaam, mimi nilikuwa ni conductor wa daladala. Hiyo ndo kazi yangu ya kwanza ambayo ilinipatia mimi kipato. Yaani ile fedha ambayo ni ya, unajua ile fedha yangu na watu wanasema fedha yangu nilipata kupitia Kazi ya daladala, na feel proud kuwa miongoni mwa yaani kuwa mtu ambaye nilipitia kazi ya kuwa kondakta wa daladala, kwa sababu ndio kazi ya kwanza ambayo imenifungulia mlango wa kushika fedha yangu mwenyewe binafsi. Yes, kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu ya kwanza toka nitoke Tanga kumaliza masomo na nini. Ndoto ya familia yangu kutokana na talent ambayo nilikuwa nayo ya kucheza mpira, wao waliwish sana niende jeshini. Kwa babangu alinileta Dar es Salaam. Nilikuja Dar es Salaam nyumbani kwa ajili ya kwenda VETA, kwa ajili ya kusoma. Of course nimesoma VETA, nimemaliza na cheti cha udereva pale na wanaita forklift, haya maduda ya kuchimbua chimbua chini. Ehe. Kwa hiyo nimemaliza pale nikaona niko nyumbani tu, alafu sina mchongo na nini. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye masuala ya ukondakta daladala, nikatoka huko nikaingia kwenye mziki kidogo, nikapiga piga kidogo ngoma zangu mbili tatu. Lakini nikatoka pia huko nikaingia kwenye movie, nikafanya baadhi ya movie. Baada ya hapo siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani. Mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza redio. Ndio nikapata taarifa sijui wanatafuta sijui watangazaji sijui na nini. Na kipindi hicho mimi sijui chochote kuhusiana na swali linaitwa utangazaji. Lakini tu yani nilikuwa nikikaa nyumbani napenda nikiwa na simu hivi namchukua mtu na muhoji na nini hivyo. So nikaa napenda lakini sijitambui kwamba naweza kufanya kitu fulani. Yes, kwa hiyo nilivyopata ile nimeenda, lakini nimeenda kwa ajili tu ya shauku na kusema acha na mimi tu niende nikaangalie, lakini sio eti nimeenda kwa ajili ya kushinda, kwa sababu nilijua tu sitoboi. Basi na mimi kipindi hicho wakati ndo nafanya hiyo michakato, nilikuwa pia nipo kwenye process za kufanya mziki. Baada ya hapo nikaenda kweli radio moja ilikuwa ni Times. Nikaenda nikachukua fomu ilikuwa inauzwa 5,000. Nikampigia mzee, bwana mzee, nataka kuwa mtangazaji. Mzee wangu akaniambia wewe umesomea wapi? Nikamwambia wewe nitumie tu hiyo hela alafu mimi nitajua nitafanyaje. Basi mwisho wa siku nikachukua fomu pale nikaenda. Sikuweza kubahatika kupita kwenye yale mashindano, japokuwa niliingia kwenye ile 30 bora. Tukakaa kambini na nini. Waliopita walikuwa ni wengine kabisa. Yes, walipita watu walikuwa watatu watatu. Na kuna ile mimi hata 10 bora sikuingia. Lakini mimi huwa naaminigi kwenye wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ila kuna ile 10 bora sikupita kabisa. Lakini baadaye kwa sababu mimi nilivyoenda nilienda na approach ya utangazaji wa Singeli. Yes. Na sikuwahi kufanyaga sehemu yoyote hiyo kazi. Kwa hiyo nikaenda baadaye nikakaa kama nilivyopotezewa sikupita, sipo kwenye 10 bora, nikaachana nikabullshit kwa sababu pia haikuwa nia yangu. Nikarudi zangu nikampigia zangu mwanangu mmoja wa madaladala ndo nikaingia huko. Kana piga zangu issue zangu za daladala na nini. Baadaye kama wiki mbili tatu hivi zimepita nikapokea simu, bwana njoo Times, ndo nikaenda. Nilipofika pale nikaambiwa bwana, sisi tunahitaji kipindi cha Uswahilini. Alinipigia mtu mmoja anaitwa Madam Wana, akaniambia tunataka kipindi cha Uswahilini. Basi mwisho wa siku nikaanza kutengeneza na shida ilianzia kwamba sikuwahi kujua chochote kinachohusiana na media. Yani nilikuwa mtu ambaye ni empty. Yani nilikuwa ni empty, sijui chochote. Lakini baadaye nilikutana na changamoto za watu kwamba hujasoma, hujui na nini, huwezi kutoboa na nini. Zile ndo zilinifanya mimi niamue, na mimi kwenye maisha yangu nikisema nafanya, basi huwa nafanya na sijawahi kufeli. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakaa nikajiuliza, nikaamua kwenye nafsi yangu kwamba acha nifanye sasa. Nikafanya, na mwisho wa siku ilinichukua mwezi mmoja tu mimi kujua jinsi ya ukiwa pale studio unaweza vipi kumanage ile mashine pale na nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinibariki vocal, kwa hiyo sikupata sana shida. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kupiga piga kazi, na nimepiga kazi pale karibia hata mwaka sijawahi kupewa mshahara wowote, lakini nikaa nafanya kwa sababu ya kutengeneza future. Yes, kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kulipwa vile viposhoposho vya kila wiki na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ikafikia stage mambo yakawa hayako vizuri, nikaacha. Na nilikuwa tayari nimeshajitengenezea ufalme wangu mimi kwenye swala zima la mziki wa Uswahilini, singeli, mduara, mnanda, yani Wasanii 90% ya Singeli wote wamepita kwenye maiki yangu. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikabadilishiwa kipindi, nikaletwa kwenye vipindi hivi vya online. Nafikiri huku sasa ndo kumewafanya watu wakanifahamu. Yes, lakini kwa watu ambao walikuwa hawafuatilii masuala ya entertainment hawakuwahi kunijua. Kwa sababu wengi wao wamenijua kupitia mpira. Lakini mimi nilianza kutengeneza jina kupitia career yangu ya utangazaji kabla hata sijaingia kwenye mpira. Umeelewa? Kwa hiyo nilichokuwa nimekifanya, nilivyobadilishiwa kipindi nikaitwa kwenye digital platform huku kwenye YouTube, sijui Instagram nani. Kwa hiyo nikaanzia hapo sasa watu kunifahamu vizuri. Basi nimemaliza pale, Times nikatoka, ndio nikakutana na media nyingine, nikafanya fanya kazi hivyo hivyo. Sasa swala la mpira lilianzia kwenye baada ya kutoka Times kuingia kwenye media nyingine. Mimi sikuwa mpenzi wa kwenda uwanjani. Yaani mimi nilikuwa ni shabiki ambaye hata uniwekee wanaume 10 hapo naweza nikawastopisha kwa kuongea. Lakini sijai kufeel kwenda, yaani kwanza nilikuwa naona mtu anaenda uwanjani anasikia raha gani? Kuna vitu mbona kama ana miss hivi. Sasa siku moja wale watu pale ofisini walikuwa na wao ni watu ambao wanaenda kufanya vipindi vya michezo. Siku hiyo ndo siku yangu ya kwanza kwenda uwanjani kukanyaga dimba la Mkapa 2020 hiyo bila shaka. Kukanyaga dimba la Mkapa kwenda uwanjani. Nimeenda sasa watu ambao nafanya nao kazi kwenye entertainment wananifahamu. Umenielewa? Walivyoniona ndo wakaanza, "Oh Mziwanda, hebu tupe content hata moja." Nakumbuka interview yangu ya kwanza nilisema huku kulikuwa na Yanga, huku kulikuwa na nyoka. Bora nipite kwenye nyoka nikagongwa nife kuliko kushabikia Yanga. Hiyo ndo first interview ya michezo toka nimeanza kuingia kwenye industry ya michezo. Kwa hiyo mimi nimefanya na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na followers 3000. 2020. Mimi nimefanya tu kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini nimeamka asubuhi ndo nakutana na hiyo interview imeenda watu, huyu ni nani huyu? Mimi mwenyewe kitu cha kawaida kwa sababu hata kazi yangu ambayo nilikuwa nafanya kuna upande wa career yangu ya utangazaji, mbona vitu vilikuwa vinaenda, so haikunishangaza pia. Nikachukulia kawaida. Mara ya pili nikaenda uwanjani. Sasa siku hiyo nilijichanganya. Umeona? Walikuwa wanacheza Yanga. Nimeenda uwanjani, Yanga wapo pale wanacheza. Maiki zimeniona, waandishi wameniona, wamenikimbilia, maiki zimejaa. Watu wa Yanga wamekuja, wananiambia huyu bwana anatutukana sana kwenye mitandao. Sijui sasa mimi najiuliza, nini nawatukana, nimewatukana vipi? Wamekuja pale wanaume kama 30 wamenizunguka. Sasa ile jinsi ambavyo mimi nilikuwa na watuliza. Mimi nilikuwa nawatuliza, lakini nilikuwa sijui kwamba eti ni interview itakuwa kubwa, watu sijui itaenda sana public, watu itaenda viral, watu watakuwa wanaitazama na nini. Yaani mimi sikuwahi kutengeneza hiyo kitu. Siku hiyo nakumbuka simu yangu kwanza ilikuwa imezima chaji. Yaani nimechomeka chaji, ila nimeamka asubuhi, sijui nimesahau kuzima switch, ni kuwasha switch. Nimeamka asubuhi simu yangu haina chaji. Kwa hiyo ikanichukua tena niweke tena chaji ili ingie. Nakuja kuwasha simu, nakutana WhatsApp message za watu ambao hata wengine hawajawahi kunitafuta, ila na namba zao. Umeona? Na wengine ambao pia walikuwa wamenizidi kwenye career ya utangazaji, ni wakubwa kwangu, wamenizidi everything, kipato na nini, mambo mengi. Kwa hiyo nimekutana na ile, mbona kama kuna kitu kinaendelea, watu ndio wananiambia Haji Manara anakutafuta, sijui nini na nini. Haji Manara ananitafuta, tatizo ni nini, nimefanyaje? Ndio naingia sasa huko kwenye Instagram, ndio kwanza nimeingia nakutana na followers wako 10,000. 10,000? Hao wametokea wapi hao? Naona watu wanaongezeka, wanaongezeka. Kwanza nikaipiga private interview nani account kwanza. Nikifungua hivi 100. Nasema mbona kama kuna upepo nini unanifuata? Basi mwisho wa siku ndo nikaambiwa Haji Manara 2020 mimi sijamfollow, simjui kwanza. Umeelewa? Yes. Kwa sababu mimi nilikuwa sikuingia in deep sana kwenye michezo. Ila nilikuwa ni mshabiki ambaye naipenda Simba vibaya mno. Lakini naangaliaga kwenye mabanda. Basi ilivyotokea hiyo, mwisho wa siku ndo nikabidi nimtafute Haji, tukaonana, tukapiga story, sio kwa wingi sana, kwa uchache, lakini pia sio kwa kukaa na kutulia, kwa sababu Haji pia alikuwa anasafiri kipindi hicho. Simba alikuwa anashiriki mashindano ya klabu bingwa, kwa hiyo kulikuwa kuna safari. Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia nasafiri, nikirudi Nitakushtua. Nikamwambia fresh. Na mimi sikutilia maanani sana kwa sababu nilikuwa na kazi yangu nafanya na majukumu yangu mengine, maisha yanaenda. So mwisho wa siku nika bullshit. Lakini ikaa ile ina nanio inaendelea yani, unajua ile watu wana bwana tunakukubali sijui na nini hivyo, ya ndio ikaenda mpaka kuna uongozi wa Simba. Mwisho wa siku tukaja kwenye uhamasishaji. Na sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuwa mhamasishaji wa Simba. Ikatoka huko. Mwisho wa siku tuko hapa ambapo tupo kwenye swala zima la afisa habari wa Fountain Gate.
Safari ndefu sana.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi kabla hatujafika huko kote, mimi nilikuwa nataka nipate kionjo fulani hivi kutoka Tanga mpaka kuja kuwa kondakta wa daradara. Ni kazi ngumu ambayo mtoto wa kike hawezi kuifanya. Ila kwako ilikuwaje rahisi ukafanya hiyo kazi na ukawa ni mmoja kati ya makondakta wakubwa na ni kazi ambayo bado unajivunia mpaka hii leo?
Nafikiri kwenye maisha ukiamua kufanya kitu ukaridhia kabisa kwenye moyo wako huwa hakiwagi kigumu. So mimi nilijitoa kutoka kwenye moyo wangu kwamba you can do it, nitafanya hivi, kwa sababu nilikuwa na huzuni kwamba yani ndio kazi ambayo imenifanya mimi nashika fedha yangu. So nilivyokuwa nashika ile fedha naweka nadunduliza, na nakumbuka ile yangu ya kwanza nilinunua feni. Yani ile nimekusanya kusanya imefika kama laki hivi, nikaingia zangu Manzese nikanunua feni la shilingi 60,000. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo ni ngumu kwa sababu ni kazi ambayo unawahi kulala, unachelewa kulala, unawahi kuamka. Yani na mimi gari nilikuwa sifuati karibu. Yani gari nilikuwa naenda kufuata Tabata shule. Ndio ilikuwa hapo. Kwa hiyo natoka Magomeni hapa naenda mpaka Tabata shule nafuata gari, gari naamsha saa 11. Unaelewa? Sometime unaweza ukaenda pale ukamkuta kondakta mwingine, ukamkuta kondakta mwingine akakuzingua bwana hivi na nini. Yeah, kwa hiyo uzuri ni kwamba mtu ambaye kondakta wangu ambaye alinipeleka, mtu ambaye alinipeleka pale alikuwa ni mwanangu sana, ambaye tulikuwa tunafanya issue za uigizaji na nini hivyo. Kwa hiyo ni ngumu, ni kazi ngumu sana, na watu wawaheshimu sana makonda, kwa sababu hata kama mwanamke umeolewa na kondakta inabidi amuheshimu sana, kwa sababu ni kazi ambayo mtu anawahi kuamka anachelewa kulala. Yaani wewe unatakiwa ulale saa 8 usiku, unatakiwa ulale urudi nyumbani saa 8, unalala saa 8, saa 9, saa 10, masaa mawili au matatu unaamka unaingia mzigoni. Umenielewa? Yeah, ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa sababu nilisema nitafanya na najivunia. Yaani mimi hata leo niite conductor dada, I feel proud. Yes, kwa sababu ni kazi ambayo na appreciate na appreciate ma conductor wote wa kike ambao wanafanya ile kazi na hata wa kiume. Yes, kwa sababu ukimkuta mwanamke anafanya ile kazi ni miongoni mwa kazi ngumu sana. Yes.
Okay, sawa. Ni kipi unakikumbuka kwenye hiyo kazi ya kondakta wa daradara? Yaani hicho hakiwezi kufutika kwenye mindset yako. Kuna yale magomvi kwenye daradara, kuna matusi, kutukanwa, kuna kupigwa na abiria.
Yeah.
Ni kipi ambacho bado unakikumbuka mpaka hii leo?
Mimi kwanza kusema kweli mimi sina nguvu, lakini mimi nina mikwala. Mimi nina mikwala, alafu ukiangalia sauti yangu yenyewe inatisha, yani mtoto wa kike afu na base. Kwa hiyo kugombana ni sawa. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda Gongo la Mboto. Sisi tulikuwa tunapakia Buguruni Rozana Chanika. Nakumbuka siku moja nilipakia abiria Chanika, ni Gongo la Mboto. Walikuwa wanaelekea Chanika. Sasa jamaa akaa anazingua kwenye kutoa hela, alafu mimi nilikuwa niko mlango wa nyuma. Umeona? Sasa wakati mimi namdai hela, jamaa akawa anatoa maneno mabaya. Of course yule hakupigwa na mimi, ila alipigwa na abiria. Yes, abiria ambao walikuwa kwenye gari ndo alimpiga akashuka na mwisho wa siku sisi tukaendelea na safari. Kwa hiyo kuna wakati mimi ni mcheshi sana. Yaani nilivyokuwa nimejiwekea kwamba nifanye kazi kutoka kwenye moyo wangu, nilikuwa na feel happy kufanya. Na ukishakunjua moyo wako, nafsi yako kwenye kufanya vitu, vinakuaga vina flow. Yes. Kwa hiyo hata kama unafanya sehemu kazi unalipwa mshahara mdogo, lakini nafsi yako inaridhika kufanya kila kitu, unakuwa una enjoy. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu miongoni mwa mtu ambaye na furaha, nilikuwa mcheshi, na piga sana story na abiria wangu. Kwa yule jamaa alivyonizingua, kilichotokea ni alipigwa. Mimi nilikuwa namwambia tu brother, pigwa tuondoke, au pigwa tu wewe ubaki, sisi tuendelee na safari.
Apigwe?
Apigwe tuondoke. Basi akashughulikiwa pale na Wasamaria mwema, sisi tukaendelea na shughuli. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, kutukanwa, kudhalilishwa, kuchukuliwa poa na nini, ni vitu vya kawaida. Na ndio maana mimi kwenye maisha yangu sidhani kama kuna tusi lolote geni kwenye haya maisha ambayo nimezoea kuishi. Sidhani kuna tusi ama neno lolote baya utanitamkia, nitakaa nitaumia. Kwa sababu nishatukanwa live, yani wewe unakuja kunitukana kwenye page. Mbona ni vitu vidogo? Yeah.
Sawa sawa. K, ili jina la K Mziwanda limekuja vipi?
Yes.
Sababu tumekufahamu tu na hii K Mziwanda, hatuifahamu ile Kauthar.
Mimi nimechukua herufi ya kwanza ya jina. Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Mimi ni Mziwanda wa mwisho kabisa na ndio mtoto pekee wa kike kwenye familia yetu.
Okay.
Yani ni wa mwisho alafu ni wa kike kwenye familia yetu. Baba yangu na mama yangu wana feel proud wakiniona wanajisikia raha. Mimi naweza nikasema ni fahari ya baba yangu na mama yangu. Huko kwenu hata nikiwa sio fahari ni takataka, it's okay. Lakini ni fahari ya pepo zangu mbili ambayo ni babangu na mamangu. Mimi kwangu ni burudani. Kwa hiyo nimechukua jina kwa herufi yangu ya kwanza ya jina langu ambayo ni K, alafu ile Mziwanda nimechukua kwa Kiswahili mtoto wa mwisho ni Mziwanda. Yes, kwa hiyo nikaweka pale. Na ilikuja tu kiutani utani, K Mziwanda, K Mziwanda, mwisho wa siku imekuja imekamata kasi na ndio jina ambalo tunatafutia ugali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na mbingu anampa kwa mja wake atakaye kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tunashukuru, ndio jina ambalo tunatafutia ugali na tumelipata.
Okay. Sawa sawa. Kipindi tunamfahamu K bwana, tulimfahamu kutokana na zile songo mbingo zake alizokuwa akizifanya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuwazungumzia sana Yanga. Pap K tukamuona msemaji.
Yeah.
Mhamasishaji ilikuwa wa Simba, yes, mhamasishaji wa Simba.
Wa Simba yeah.
Akazungumza zungumza sana, ilikuwaje kupata ile nafasi kwanza?
Kwanza haikuwa nafasi ya kawaida, na kwa umri wangu niliokuwepo ku maintain na klabu ambayo ilikuwepo. Simba ni klabu kubwa sana na hizi Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure. Yes. Kwa ile siku ya kwanza natambulishwa kama mhamasishaji, mambo yalikuwa mengi kwenye groups za WhatsApp na nini, mambo ni mengi, maneno najua zile, wengine wanakwambia, wengine wanaongea maneno ambayo mimi nipo kwenye group lakini wao hawajui kama nipo, kwa sababu mimi sio mpenzi sana wa ku chat kwenye groups. Mimi huwaga na chat sana kawaida na watu wangu ambao tunajuana na nini, lakini kuchat kwenye group hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo naweza nikakaa kwenye group la watu, labda siku wamesema labda siku ya picha date, nikaposti picha na wanajua kumbe tuna K Mziwanda humu ndani, umeona? Kwa hiyo mambo, changamoto zilikuwa ni nyingi, jinsi watu, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini mpaka leo, mpaka kesho nikienda sehemu mbalimbali watu bado wanaamini, bwana we ni msemaji wetu bwana namba 2 wa Simba. Yeah, watu wanaishi na hizo imani. Na mimi huwa na appreciate kile ambacho wana appreciate kwangu. Kwa hiyo binafsi huwa najisikia raha kuona kwamba watu wanani appreciate, watu wanakubali ninachofanya, kwa sababu sio kila mtu. Lakini pia nawapenda sana wale ambao wanakuwa wana ni discourage kwa maana ya kunipinga kwa namna, na huwa nafurahi sana kwa sababu wale ndo wananipa sana nguvu. Kwenye maisha siku zote mpende sana mtu ambaye hakutakii mafanikio, ambaye anakupa challenge. Mimi ni mtu ambaye napenda challenge, yani napenda sana kujaribiana, kutestiana, kupeana challenge zile. Yani I feel happy nikiwa napata challenge. Yes, kwa sababu zinanikuza, zinanifanya naelewa, najua hapa ni pabaya hivi, changamoto na nini hivyo, yeah.
Okay. Sawa sawa. Ilikuwaje sasa ndugu yangu? Hatuja kuona kuwa msemaji. Asilimia kubwa ya watu walitegemea baada ya kutoka kwenye uhamasishaji tunahamia kwenye msemaji.
Utakuwa msemaji. Okay.
Tunashangaa akaja kuwekwa mtu mwingine kabisa.
Nafikiri klabu ya Simba ilifanya kila kitu kwangu kutaka niwe hivyo, lakini binafsi yangu mimi sikutazama kwamba nikienda Simba kwa sababu nitapata ile nafasi, nitakuwa na jina kubwa, nitapata hela na nini. Ila mimi nilijitazama kwenye karia yangu. Simba ni timu kubwa ambayo ina future kubwa. Mtu kama mimi ambaye binafsi yangu kwenye swala la elimu siko vizuri sana, na ni swala pia ambalo niliwaambiaga uongozi wa Simba ambao wao pia waliniambia tunaweza kukufanya kila kitu kaenda kusoma. Lakini mimi nilikuwa bado, yani nilikuwa ni mchanga. Of course Mungu amenibariki talent ya kuongea na nini, lakini nilikuwa najipima kati ya mimi na Simba. Najiona bado sana naikosea sana heshima klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nilikataa.
Kwa sababu nilijiona bado ni mdogo sana. Yes. Kwa hiyo hata alivyotambulishwa mtu mwingine, mimi niliwaambia tafuteni mtu sahihi ambaye ana kila kitu. Kwa sababu mimi Simba ni timu yangu. Mimi kama msemaji nikiharibu, nikienda fyongo, kwanza najiumiza mimi na naiumiza timu yangu. Kwa hiyo binafsi nilijisikia raha alivyokuja Ahmed, na ni mtu wa kwanza pia ambaye anaingia Simba alinicheki DM akaniambia bwana K, na appreciate unachokifanya, naomba ushirikiano. Kwa hiyo mimi binafsi nikasema ndugu yangu tuko pamoja kwa sababu wote ni wanalunyasi na wewe ni mfanyakazi, mimi ni shabiki, tufanya kazi. Kwa hiyo mimi nilijitazama Simba kwa ukubwa na nikajitazama mimi. Mimi bado ni mdogo, natakiwa nikuwe, kuna vitu vingi sivifahamu. Yaani hata sasa hivi nafasi ambayo nipo nayo na najaribu kupata ule uzoefu, lakini pia kuona maisha yana changamoto nyingi. Umenielewa? Kazi za mpira changamoto zako ni zipi? Ukiwa msemaji unapata changamoto gani? Ya, ile hata ikitokea labda siku moja labda ndio imekuwa hivyo ambavyo watu walikuwa wanataka iwe, basi niwe sio mgeni. Lakini eti pupa Simba msemaji, sio kweli.
Sio kweli.
Ya, hata mimi mwenyewe nilijikataa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, kujikataa ni kupo. Ukiona kitu haukiwezi jikataa, unajikwepa.
Unajikwepa tu. Unajikwepa tu. Usiogope. Kwa sababu ya kutengeneza karia yako, lakini pia kupata baadhi ya vitu ambavyo huvifahamu.
Usijiogope.
Usifikirie tu kwamba nitafuta fedha, nitakuwa na jina kubwa na wewe ufanyaji wako wa kazi. Umeelewa? Na vitu vingi ambavyo natamani kujifunza kuhusiana na soka. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu from nowhere. Yes. Hata mbuyu wenyewe unaanzia kwenye mizizi ndio unapanda juu unakuwa mbuyu. Sasa wewe utoke tu wote tu, tunda gani umeliona, mti gani umeusikia unaotaga hivi? Yeah.